Bible says, when Peter and John went back from the prison where they were arrested because of healing a lame man, the Bible says they met and worshiped God.
Biblia inasema wakati Petro na Yohana waliporejea kutoka katika gereza ambako walikuwa wamekamatwa kwa sababu ya kumponya yule kiwete, Biblia inasema walikutana na kumwabudu Mungu,
And the place where they were shook.
na ile sehemu walikuwa wanamwabudu Mungu ilitikiswa, ilitikiswa kwa sababu ya nguvu.
It shook because of power. We are here as servants of God.
Tupo hapa watumishi wa Mungu, nataka upokee nguvu, nataka upokee nguvu.
I want you to receive power. I want you to receive power. Speak in new tongues.
Nena kwa lugha mpya, jazwa na nguvu, jazwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Be filled with power. Be filled with the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ramama seke yandarabo ribo saka yandarabamama ramamanderebo sekete robo saka yandarabo robo sekete rababa saka yandarabo ribo saka yandarabamama ribo saka yandarabo robo sekete yandarabababa ribo ramama sekete robo saka yandarababa ribo baba.
Oh, yes, Lord. Hey. Resokoboshenda karalaba. Resoboshekatabashendaya. Hey. Resokobosetayaraba. Resokotebashendayaraba. Hey. Shiri arabarabarabara. Resoterere arabarabaraba. Rekorere ararararaba. Indororere arabarandere araba. Indarabarabarabarabaraba. Rekororere arabarabarabara. Sheterere araba. Retorobarendere araba. Rekoborendere araba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. The presence of God is working. Yes, the presence of God is working here. Feel you, feel you more, feel you more, feel you more. Be filled more and more and more. Be filled more and more and more. Yes, Lord. Yes, Lord. The presence of God is healing people. He's doing a new thing in your life. As servants of the Most High, God is doing you good. The Lord is doing you good. The Lord is hearing your prayer. Mungu mwenyewe anasikia maombi wako.